Ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe.
Haya, waja tuseme harambee, na tukisema harambee tunasema aende. Harambee! Hiyo inatosha. Kwanza ningependa kushukuru nafasi hii kufika katika kijiji hiki ambao tunaita Wamunyoro, ambao sifa zake tangu mwezi wa 10 mwaka uliopita imesikika kote nchini. Ni jina nzuri ambapo nilipojua nitakuwa hapa leo jana, nikalala usingizi ambaye haikukamilika. Asubuhi nikaja mapema, kwa maana nataka kuungana na Wakenya wengine tuendeleze train ya Wamunyoro ifike mahali ambapo tunataka. Sisi hatuundi kwamba tunatafuta mtu mmoja. We are not looking for an individual to run the show. We are looking for a team of leaders that comprises young people, ladies, and the rest of us to make sure that this country is liberated from the yoke of Kasongo. Jambo la pili, sisi hatusemi fulani ndio tosha. Sisi tunasema tunatafuta kikundi ya viongozi, wawe vijana, kina mama na wazee, ambayo wataweka taasisi mpya katika nchi yetu, turudishe mambo ya sheria kusimamia nchi, mambo ya katiba kusimamia nchi, lakini si mambo ya mtu mmoja kutuambia vile yeye mwenyewe angetaka akiamka asubuhi. Ili jambo kutimia, zote ambao tumekubali kwamba tuko katika mrengo huu, tutembee bila masharti, kwamba kama wewe utaonekana ni muhimu kwetu sisi, mwishowe tukutunuku hiyo nafasi na ujue umepewa kwa niaba ya Wakenya milioni 56. Yangu singependa kusema mengi, lakini unajua nikianza safari nitaenda mpaka tukamilishe, na vile nimeona dalili ya Wamunyoro, hii ni dalili ya ushindi. Mungu awabariki.
Asante sana. Wapi nduru ya watu wa Rift Valley? Tukimalizia kipindi hiyo, kwa sababu mnajua Kipruto Arap Kirwa alikuwa waziri. Tuko na mawaziri wawili wa zamani. Mmoja waziri wa zamani wa forestry, Dr. Noah Maharang'ang'a Wekesa. Tuko na mheshimiwa Maina Kamanda. In that order, muje na nyinyi mfikishe salamu. Na ukiona watu kama akina Noah Wekesa wamefika hapa, hakuna mtu amebaki, kila mtu ameshaingia kwa basi yetu ya kwenda State House.
Wĩ mũritũ ona thakame tũgĩitwo inyuĩ mwarĩ o toro ona ithamĩrio tũgĩtwarwo mwarĩ o mũciĩ nokĩo mwaremwo nĩ gũthikĩrĩra mũtĩ.
Mgeni wa heshima siku ya leo, kiwa kiongozi wa chama PLP Martha Karua na mdhamini wetu former Deputy President Rigathi Gachagua na Pastor Dorcas na party leaders wote ambao wako hapa, MCAs, senators, members of parliament, former members of parliament na pastors wote, mlembe mlembe handi. Mimi naitwa Noah Malang'ang'a Wekesa. Nimekuwa kwa bunge miaka 19 na nimetunikiwa na bahati ya kuunda vyama. Watu wengine wananiita Coalition expert. Wakati nilialikwa hapa, I was very clear. Niliambia yule ambaye ameniita hapa akiwa kijana yangu Wamalwa, nikaambia yeye, mimi siendi kufanya siasa. Next year I'll be 90 years old. So siku zangu za kutembea Kenya hii nikitafuta siasa, viongozi, those days are gone. Mimi sitakuwa hapa kufanya campaign ama nitembee niende Kilifi, niende wapi. Hiyo yote nilifanya. Sasa mimi ni mzee. Hata wakati mmekuwa mkiamuka mkicheza, mimi nilikuwa tu nimekaa hapa, kwa sababu nikianza kucheza na nitereze na bibi yangu asikie Noah Wekesa ameanguka amekufa, sitakuwa bahati yenu mbaya. Mimi nilikuwa nimekaa tu hapa. So let me be brief and say this. Mimi sasa ni advisor. MCAs, members of parliament, senators, hata president ambao wanataka kuwa, wanakuja kwangu wanasema, mzee,